Sasa tunategemea kuwa na mfumo mpya ambao sasa tumeona tuwaandae wenzetu ili pindi sasa mfumo huo utakapoanza muweze kuutumia vizuri na kwa uhakika, na naamini mmefundishwa, mmeelewa. Tunaamini kwamba baada ya kupata mafunzo haya basi mfumo utakapoanza mtautumia na mtahakikisha kwamba ritani zinatufikia kwa wakati, si ndio?
Mwitikio kwa mkoa wa Rukwa kwenye masuala ya elimu na walipa kodi na wafanyabiashara kwa ujumla bado hauko vizuri sana, lakini tunaendelea kuhamasisha na tunaendelea kutoa elimu mbalimbali ili nao waweze kuwiwa kuja kwenye seminars, kuja kwenye mafundisho ambayo tunaendelea kuyatoa, kwani mafundisho haya ni endelevu.
Mafunzo haya ni mazuri kwa sababu ndicho kitu ambacho tunakihitaji wafanyabiashara, tuweze kwenda na wakati, tuweze kulipa kodi kwa wakati na tulipe kodi inavyostahili. Na kuna vingine tulikuwa tukifahamu kwa sehemu, lakini sasa tumeongezewa tena, tumejengewa uwezo wa kuifahamu zaidi. Kibiashara atakwenda kutusaidia kwanza kuweka kumbukumbu zetu vizuri, kujua faida na hasara, na kuweza kufanya uweze kufanya biashara yako kwa uzuri zaidi ya ambavyo ulikuwa unafahamu kabla.
Kwanza kabisa mafunzo haya ni ya msingi sana na yamekuwa ya muhimu sana kwa sababu yameleta majibu mengi ya maswali ya mfumo uliokuwepo hapo mwanzo. Kwa hiyo kwa kupitia huu mfumo mpya tutaenda kufanya kazi zetu vizuri kwa kufile, na pia tutakuwa na mahusiano mazuri sana na TRA kwa sababu wametufundisha vitu ambavyo tumeelewa kwa undani zaidi.
Ndugu zangu, kitu chochote kinacholetwa mbele yetu kinakuwa ni kizuri na kinakuwa na manufaa sana kwetu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa mfumo huu mpya, lakini pia nikushukuru meneja kwa kuweza kutekeleza agizo la serikali la kuweza kuwaita wafanyabiashara hao, lakini niwaombe tuzingatie matumizi ya huu mfumo.
Ila niseme haya tuliyoyaona hapa na tuliyoyapokea hapa, ndugu zangu tulioshiriki, tuyatumie kwa ajili ya kuyafanyia kazi ili yaweze kuondoa ile changamoto tuliyokuwa nayo katika mfumo wa kwanza. Na huu mfumo tumeona utakuwa mzuri, utatusaidia pia kuondoa zile changamoto ambazo tulikuwa nazo pamoja na malalamiko.